Ukiona hiki kitabu najua si mara yako ya kwanza kukiona au kukisikia watu wakiongelea kuhusu kitabu au pengine hata kukisoma, pengine umewahi kukisoma. Kitabu hiki kimeainisha mambo mengi ya msingi sana ambayo ni muhimu kwako, ambayo kama utayafanyia kazi yataweza kukusaidia kuweza kusonga mbele. Kwenye channel ya YouTube nimewahi kufanya uchambuzi mzuri sana wa hiki kitabu. Unaweza ukaingia YouTube ukaandika The 48 Laws of Power by GODIUS RWEYONGEZA, utaweza kuona uchambuzi mzuri sana nilioufanya. Sasa siku ya leo ninachotaka kushirikisha hasa kutoka kwenye hiki kitabu cha 48 Laws of Power sio kingine bali ni ile sheria ya 4 inayosema kwamba always talk less than necessary. Sote tunajua wazi kwamba mara nyingi sana tunasukumwa tuweze kuongea sana, hasa tunapokuwa na watu. Hivi watu watajuaje kwamba sisi tunajua kuongea? Kwa hiyo tunasukumwa kwamba tuweze kuongea kadri tunavyoweza, tuweze kutoa yale tulionayo moyoni, vyovyote vile, lakini tunasukumwa kuweza kufanya hivyo. Lakini sikiliza, always talk less than necessary. Na katika hili maana yake nini? Katika hili maana yake kwamba wewe unapokuwa mtu wa kuongea, na kumbuka hiki kitabu kinazungumzia kuhusu power. Kuongea na power ni vitu viwili tofauti. Yaani kwamba uweze kuwa na ile power, lazima wewe uwafanye watu wengine waweze kuongea, watu wengine waweze kujieleza zaidi kwako, na wewe sasa uweze kuchukua ile information ambayo wao wanakuwa wanatoa, alafu uone ni kwa namna gani unaweza ukaitumia wewe mwenyewe kwa manufaa, au unaweza ukaitumia wewe dhidi yao. Kadri watu wanavyokuwa wanaongea sana, ndivyo ambavyo inakuwa ni rahisi kwako wewe kuweza kuwajua. Kwa mfano, unapoenda kuongea na mteja, wewe ukiongea sana atajua ni nini hasa wewe unachokitaka. Lakini yeye akiongea sana, wewe utajua sasa ni nini ambacho yule mtu anataka. Sasa hiki kitu kidogo kinachanganya. Kwa hiyo niache kuongea ninapokuwa na watu ili nibaki nikiwasikiliza watu? Hapana. Unapaswa pia kuongea, lakini nisikilize vizuri. Wewe unapaswa kuwa muongoza mazungumzo. Kwa hiyo uwe kama unamdirect yule mtu ambaye anaongea naye ili aweze kuongea na kujieleza zaidi. Kwa hiyo una jambo labda ambalo ungependa kuongea naye, yes, kaa chini, ongoza yale mazungumzo. Sasa swali jingine linakuja kwamba ni kwa namna gani sasa unaweza kuongoza mazungumzo ili kuwafanya watu wengine waweze kuongea na ili wewe uweze kuwa na power. Njia bora ya wewe kuweza kuongoza mazungumzo ni kuhakikisha kwamba unauliza maswali. Waulize watu maswali. Hii ndiyo njia pekee itakayowafanya watu waweze kujieleza, na una maswali lukuki sana ambayo unaweza kuwauliza. Ni kwa namna gani ulianza hiki? Nini maendeleo yako? Kwa nini unasema hivyo? Nini kimetokea? Kuna maswali chungu nzima, na hata nikakuorodheshea hata maswali 100 na zaidi ambayo ukiyatumia kwenye mazungumzo ya mauzo yatawafanya watu waweze kuongea, huku wewe ukiwa unazidi kucapture zile information, ukiwa unazidi kulead zaidi mazungumzo bila kufanya mazungumzo ya kwame na wala yasitishwe au yakome sehemu. Ngoja nikwambie kitu kingine muhimu hasa kwenye kuongea na watu na kwenye kuwafanya watu waongee. Isifikie hatua ambapo mtu atakuwa mpo kwenye mazungumzo halafu kukakuwepo na kile kimya kikuu, hamna mtu yeyote ambaye anaongea. Kwa jinsi hiyo, manake utakuwa kwa namna moja au nyingine umeharibu Ile flow ya mazungumzo. Kama unataka yule mtu aendelee kujieleza zaidi, wewe tafuta namna ya kuendelea kumfanya aendelee kuongea. Uliza maswali zaidi. Vyovyote vile fanya unachoweza, hakikisha kwamba unamfanya anaendelea kuongea zaidi na zaidi na zaidi. Na hiki kitu kuna watu wamekimasta vizuri sana. Kwa mfano, tapeli anapokuja kutapeli wewe, atahakikisha anakufanya hakatishi yale mazungumzo unless umkatie simu au unless umgundue kwamba yeye ni tapeli, mwambie wewe tapeli wewe. Lakini tofauti na hapo, ataendelea kukuuliza, ataendelea kufanya uongee kwa kukwambia vitu vizuri vizuri. Sasa utajikuta kwamba na wewe unazidi kuongea Then mwisho wa siku, kwa sababu unaongea na kwa sababu yule anaongoza mazungumzo, atakufanya yeye atakuwa na nguvu, power, na hivyo utajikuta kwamba unaingia cha basi. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo hakikisha kwamba ukipata nafasi ujipatie hii nakala uweze kuisoma. Ina sheria 48, the 48 Laws of Power, na moja ya hizo sheria ni sheria ya 4 inayosema kwamba always talk less than necessary. Kwa kuongezea kwenye hili, pointi moja muhimu sana ya mwisho ni kwamba ukihisi unaongea na mtu na tayari umeongea point amekuelewa, usiendelee kuongea. Ukiendelea kuongea manake ni kwamba yani unaweza ukaharibu, Si unajua ili umeshatengeneza supu yako safi kabisa. Alafu hii ndo yenyewe hii, alafu wewe unataka kuendelea kuongeza chumvi, unataka kuendelea sijui kuongeza viungo gani, unaharibu. Vitabu vyangu vinapatikana, vipate kwa 0684 408 755. Tuko pamoja.